Kitendo cha kufukuzwa kazi kocha Cedric Kaze lakini pia na benchi lake la ufundi kunaonekana kuwa mwiba sana kwa baadhi ya wachambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, na moja kati ya wachambuzi wazuri wa soka nikimzungumzia SHAFII Dauda ameweza kuzungumzia nafasi ya mmoja baada ya mwingine, akianza na Nizar Khalfan. Kwa upande wa Nizar, SHAFII Dauda kupitia kwenye kipindi cha michezo cha Clouds FM aliweza kuzungumza kama ifuatavyo. Anasema Nizar Khalfan hana maamuzi kwa nafasi yake kwenye benchi la ufundi. Ameingia Yanga ndani ya mwezi mmoja, unamfukuza. Umempimaje kama sio kumhatibia CV yake? Nizar amecheza mpira kwenye level ya juu kabisa hadi ligi kubwa ya Marekani. Ndio kwanza anaanza maisha yake ya ukocha, unamchukua kwenye timu yako, halafu baada ya mechi mbili tu au tatu unamdhalilisha kwa kumfukuza bila kutoa sababu za msingi. Ni nani ambaye amemhukumu Nizar? Ni swali ambalo aliliuliza SHAFII Dauda. Lakini pia kwa upande mwingine aliweza kuzungumzia juu ya Cedric Kaze, akasema shida ya Yanga ipo kwenye eneo la utawala, huku nje wanadanganya watu kwamba uongozi ndio unaendesha timu, lakini kiukweli haiko hivyo ilivyo. Maamuzi ya uendesha, anasema maamuzi ya kulivunja benchi la ufundi yamefanywaje bila uwepo wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na kamati ya utendaji? Wanaweza kusema waliwashirikisha kupiga simu. Kwa nini msingesubiri warudi da wakutane kwenye kikao, akiwemo mwenyekiti, makamu mwenyekiti na kamati ya utendaji, wafanye tathmini na kuridhia tatizo ni benchi la ufundi ama la? Nafasi ya GSM kama mdhamini wa klabu na uongozi wa Yanga wanajichanganya wenyewe, mambo yanakwenda kombo. GSM hawawezi kujitoa kwa sababu wao wapo mstari wa mbele kuratibu shughuli za klabu za kila siku. GSM ndiyo imefanya usajili wa wachezaji na kuleta makocha. Kwa nini mambo yakiwa ndivyo sivyo, lawama zipelekwe kwa viongozi wao? Viongozi wao hawahojiwi. Wanavyoratibu shughuli za klabu ni sahihi? Wanaratibu shughuli za klabu kama nani? Aliweza kuandika SHAFII Dauda. Lakini pia akasema mambo mengine yanakuwa ni tatizo kubwa sana. Na hii tu ni sauti ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale kwenye kipindi cha michezo pale Clouds FM. Hebu tuisikilize kwa ufupi.
Kutoridhishwa na mwenendo au matokeo ya timu, ni wakati sahihi kuvunja benchi la ufundi au hakuna muda maalum pale tu utakapoona sasa siridhishwi kinachofanyika unatimua?
Kikubwa ni kwamba hakuna muda ambao ni maalum kwa ajili ya kuvunja benchi la ufundi, isipokuwa ni namna ambavyo malengo timu iliyojiwekea na kuona kama kwa namna tunavyokwenda tunaweza kufikia malengo yetu au haiwezekani kwa kuendelea na watu hawa. Kwa hivyo kusema kuna muda maalum Bwana Alex hakuna, isipokuwa kuna vitu vingi vya kuangalia kabla ya kuvunja. Malengo ya Yanga kuanzia msimu unaanza nadhani ilikuwa ni kuhakikisha wanalirudisha kombe Jangwani kulipoka kutoka kwa Simba, na malengo yao yalikuja na mpango ukawekwa. Wao mpango walioweka ilikuwa ni kusajili wachezaji wapya ambao wanahisi kwamba wana uwezo wa kupambana na kurudisha kikombe. Pia ikawa lengo ni kuleta mwalimu ambaye ataweza kufanya kile ambacho klabu imejiwekea malengo. Kwa hivyo kadri siku zinavyoenda wanagundua kwamba malengo yao yanaweza asifikiwe. Kwa hiyo kama wao kwa malengo yao wameona lazima wajaribu kutatua tatizo kwa kipindi hichi, kuangalia mechi zilizobaki wanaweza wakafanya nini. Kwa hivyo wanaweza kuwa wamefanya kutokana na malengo yao, na wanaweza kuwa ukafanya vitu na ukakosea kama ambavyo vilabu vingi vimekuwa vikikosea, lakini shida ni namna ambavyo wao walichukulia kusajili tu wachezaji na kuleta mwalimu kunaweza kukawa suluhisho la kuchukua ubingwa kwenye malengo yao, lakini wangeangalia kwa upana ni namna gani unaweza kuchukua ubingwa. Nadhani wangekuwa wanaenda taratibu na kusingekuwa na presha hiyo ya kumuondoa mwalimu, na kwamba Kwa msimu huu wangeweka, ikitokea tunachukua ubingwa basi tunachukua, lakini tunatengeneza timu ambayo itapambana mwakani na msimu mwingine unaofuata, kwa maana kwamba misimu mitatu inatosha kuwa na timu imara ambayo unakuwa unajazia kwa wachezaji. Lakini kwa Yanga sasa hivi ni timu mpya na mwalimu ambaye anatakiwa kuja anatakiwa kufanya vitu viwili, atengeneze timu na hapo hapo apate matokeo. Kwa hiyo unakuta anaweza mwalimu akadili na ni jambo la psychology tu, hakuna ambacho anaweza akafanya kwa muda mfupi na Yanga ikabadilika. Kwa hiyo akija atacheza na vichwa vya wachezaji na wanaweza wakapata matokeo na kusahau na kuona kwamba walikuwa sahihi kumuondoa mwalimu.
Kutoridhishwa